Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, makao makuu ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo nipo na exclusive interview na Alfahd Ahmed Nasoro. Yeye ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 23 sasa, lakini katika umri wake huo mdogo wa miaka 23 ameweza kufanya makubwa kabisa ambayo yamenifanya ama ametufanya sisi Ayo TV baada ya kupata taarifa kutoka kwa baadhi ya watu wakimzungumzia uwezo wake na kile ambacho amekifanya, ikafanya tumtafute ili tuzungumze naye tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya, ili Watanzania kwa ujumla, serikali, mamlaka mbalimbali ziweze kufahamu na tuone namna ambavyo kijana huyu wa Kitanzania na uwezo wake ambao yuko nao tunaweza kutumia pia kwa ajili ya maslahi ya taifa. Yeye Alfahd kwa sasa ni mkufunzi wa urubani, kwa maana ya kwamba anawafundisha wanafunzi wanaosomea masomo ya urubani nchini Canada, na amepata hiyo nafasi kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi katika chuo ambacho kwa sasa yeye ni mkufunzi, kinaitwa Canadian Aviation College, kiko Vancouver, Canada. Alijoin pale kama mwanafunzi anayesomea masomo ya urubani na amesoma kwa miaka 5 sasa tangu 2019 2020, akahitimu mwaka 2023 mwanzoni. Na baada ya kuhitimu, kutokana na uwezo wake mzuri darasani, performance yake na matokeo yake mazuri, chuo hicho kikaamua ya kwamba abaki pale, wamempa mkataba wa kazi, anafundisha wanafunzi wengine. Yaani kuanzia Julai 2023 ameanza mpaka sasa anaendelea. Safari yake ilikuwaje? Alianzaje kupata hiyo fursa ya kutoka Tanzania mpaka Canada kwenda kusoma, na performance yake kwa nzuri mpaka Canada wakaamua kumbakiza? Hicho ni kitu ambacho kimetufanya tumtafute na tuzungumze naye. Na nikiwa nafanya mazungumzo kabla ya kuanza interview kupata mawili matatu kutoka kwa familia, nikagundua ya kwamba licha ya kile ambacho tunakiona amekifikia kwa sasa, safari yake haikuwa rahisi. Alipitia mawili matatu ambayo wakati mwingine kama vikwazo, lakini aliweza kuvivuka akiwa anaungwa mkono na kupewa sapoti kubwa kabisa na mama yake mzazi ambaye ameambatana naye na tuko naye pia hapa. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Alfahd na kwa mama yake pia Hadija Saif, kwa sababu alimlea, alimtunza mtoto na kumsomesha mpaka sasa amefikia hatua hii yeye mwenyewe baada ya mzazi wa pili, kwa maana ya baba, kwa mujibu wa mama hapa, kumtelekeza na kumwachia familia peke yake. Tunaanza kuzungumza na mama, kisha baadaye nitazungumza na Alfahd. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Hongereni kwa pamoja, hongera kama mama kwa kusimama, lakini hongera pia kwa mtoto kwa kitu kizuri anakifanya.
Yeah. Asante sana. Asante.
Sawa. Tuambie kwa ufupi kidogo kuhusiana na maisha, historia fupi ya maisha ya Alfahd kuanzia pale umemleta duniani, malezi yake mpaka amefikia hatua kwenda Canada, na sasa tunazungumza amekuwa mtu mkubwa kabisa kwenye historia.
Yeah, kwa kweli anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu niliolewa nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu cha Sokoine, na mwaka wa tatu nilimzaa Alfahad, na mwaka wa nne tulimaliza wote. Kwa hiyo Alfahad na yeye nilimvalisha joho kama na yeye amemaliza akiwa na mwaka mmoja.
Akiwa tumboni. Akiwa mwaka mmoja.
Akiwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo na yeye aligraduate akiwa na mwaka mmoja.
Okay.
Wakati huo mimi namaliza chuo. Baada ya hapo maisha yaliendelea, alisoma Dar es Salaam, alafu tukahamia Morogoro, akasoma pia Morogoro.
Ya shule ya msingi alianzia Dar es Salaam.
Yes, alianzia Dar es Salaam, alafu inaitwa ya Dar es Salaam inaitwa New Era, iko pale Mbezi Beach.
Shule gani?
Ya, alafu tukahamia Morogoro. Morogoro alikuwa anasoma Elu, iko pale Morogoro mjini, Kihonda. Kwa hiyo amesoma pale mpaka akamaliza na akaenda sekondari ambaye ni Shamsia Sekondari.
Morogoro hapo hapo.
Hapana, Dar es Salaam, iko kule Mbweni.
Dada. Okay.
Ndo aliposoma form 1 mpaka form 4. Lakini wakati huo kila siku tulikuwa tukiongea na Alfahad, mazungumzo yake ilikuwa ni kwamba anataka kuwa pilot. Sasa mimi kila nikiangalia kwenye mtandao gharama za pilot, nilikuwa nikijaribu kumwambia mwenzangu, pilot ni gharama kubwa sana, sidhani kama tutaweza. Lazima tumconvince huyu mtoto abadilishe mawazo, asiwe pilot kwa sababu sioni kama tunaweza.
Wakati huo ulikuwa ukicheki mtandaoni na kuonyesha shilingi ngapi?
Ilikuwa kuanzia dola 100,000 kwenda juu.
Sio mchezo.
Hiyo ni ada tu, lakini bado kuna yale matumizi ya kawaida ya kila siku, kuna ada za, I mean, kuna kodi za nyumba na nini, hostels zilikuwa pia ni gharama sana.
Kwa hiyo nilikuwa kila nikiangalia na kipato tulichonacho niliona kwamba hatuwezi. Lakini mtoto aliniambia, mama, nataka kusoma pilot. Wakati huo alikuwa baba yake yuko Mtwara, kwa hiyo alikuwa akienda na ndege mara nyingi. Kumbe anapopanda ndege alikuwa anakuwa inspired kuwa pilot. Sasa alipomaliza form 4 akasema, mama, sitaki kusoma kitu chochote. Kama hunipeleki kusomea pilot basi nitakaa nyumbani.
Na alifaulu kwenda form 5.
Sasa yes, alifaulu kwenda form 5. Alikuwa na division 1 ya point 10 ya.
I say.
Sasa wakati huo sasa nikawa naona sina namna, nikatafuta marafiki zangu waongee naye wamconvince kwamba pilot hatuwezi, lakini ilishindikana. Akasema, mama, mimi nataka kusoma. Basi nikamwambia hebu tafuta chuo. Akatafuta chuo, hatukupata direct ya pilot, akapata mechanical engineering ambayo ni Marekani. Wakati huo ana miaka 16. Tukawa yes, tulienda kwa hizi organizations wakatutafutia.
Alitafuta mwenyewe. Mtafutia.
Alipoenda kule akafika akasema, mama, bado mimi sitaki kusomea mechanical engineering, nataka kuwa pilot. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akanambia naweza nika apply hapa na nikapata chuo. Nikamwambia but you are too young, yani we mdogo sana huwezi. Akanambia mama, naweza. Nikamwambia okay, fanya. Nikaongea na mkuu wa chuo alichokuwa ameenda ilikuwa ni Kansas City. Akaniambia kama ataweza mwenyewe sawa. Nikamwambia basi sawa. Akafanya, akaomba. Alipoomba akaenda Marekani, amini akaenda Washington sasa, akaenda kusomea pilot mwaka mmoja. Lakini sasa bahati mbaya visa aliyokuwa amepata ilikuwa ni ya kuingilia, ni kwa ajili ya mechanical engineering na sio upilot. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja Marekani wakamwambia arudi Tanzania aje aombe visa ya kwenda kusomea upilot. Sasa by the time anarudi akasema sirudi tena Marekani, natafuta chuo Canada. By the time anafika Tanzania 2019 tayari ameshapata chuo Canada. Kwa hiyo alitafuta mwenyewe kwenye mtandao.
Katafuta mwenyewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa na staajabu anawezaje. Alikuwa anafanya interview saa 8 za usiku kwa sababu wale chuo wa Canada inabidi wamfanyie interview kama wanaona yuko kwenye vigezo anavyovihitaji. Kwa hiyo walikuwa wanamfanyia interview like saa 8 saa 9 usiku na tukapata nafasi akaondoka 2019. Ndo akaendelea kule kusoma. Wakati huo sasa anaondoka, baba yake huku nyuma na mimi tukawa tumetengana 2019 kama Disemba mpaka Januari 2020.
Mwaka 2019. Wakati ndo anaenda kujiunga yeye na
Mtoto wakati huo ameshaondoka. Na wakati ule mtoto anaondoka, mimi na babake tulikuwa na balance benki ambayo tukaona hii pesa itatusaidia kusapoti. Lakini baada ya mtoto kuondoka mambo yalibadilika.
kama shilingi ngapi mlikuwa mmeitunza wakati huo?
Tulikuwa kama na milioni 100 benki ambayo tulikuwa tunaona itatusaidia sasa tusijenge, tusifanye chochote, tuweke kwa ajili ya mtoto shule.
Ile Marekani kwa mwaka mmoja ule mlipa shilingi ngapi?
Tulilipa kama milioni 30 na kitu hivi kwa mwaka ya.
Kwa mwaka.
Yeah. Kwa hiyo ada tu.
Ada tu.
Yes, na matumizi mengine hayo sijahesabu.
Sawa sawa. Kwa mko kama milioni 100 hivi, hata hadi mnatengana na mzee mko na milioni 100 imekaa kwa ajili ya mtoto kumpush ya
Tulikuwa na milioni 100 benki, yes. Ehe, ambayo tuliona kabisa hii itatusapoti. Lakini wakati huo mimi nilikuwa sijui mwenzangu ana mawazo mengine. Kwa hiyo baada ya hapo tukatengana, ambayo siwezi kwenda kwa undani kuhusu kutengana kwetu.
mambo ya kifamilia, sawa.
Ehe, ni mambo ya familia ya. Lakini nachoweza kusema kwamba baada ya kutengana baba alikuwa akani block, mpaka leo ameni block
Kwa block kwenye maisha ya kawaida au kwenye mitandao pia kwenye simu?
kwenye mitandao ya simu. Na hata pia sina uwezo wa kumuona wala kumwambia chochote.
Ase? Anake kakublock kwenye simu mpaka kwenye maisha ya kawaida.
Yes, hata nikitaka kitu nitafute simu ya mtu mwingine ndo nimpigie.
Tangu hiyo 2019 mpaka leo.
Mpaka leo.
Na alikuacha ukiwa na mtoto huyu mmoja?
Na watoto wawili, yuko huyu na mdogo wake ambao wote nahangaika nao mwenyewe.
Ndio ulizana naye. Alienda kuoa mtu mwingine?
Ya, na mwanamke mwingine na ana watoto wengine. Ya, sasa ambacho mimi nilikuwa najaribu kumpigia ndio tusaidiane watoto. Lakini hiyo alisema yeye hawezi. Basi baada ya hapo nikaona sasa hapa nimebaki peke yangu. Nililia kwanza kama siku 3, nilikuwa nalia usiku kucha. Baadaye nikasema hebu nifute machozi, nisimame sasa kama mama, nisaidie hawa watoto wangu wasije wakawa watoto wa ajabu ajabu. Na katika kusimama nikafikiria hapa naweza nikaingia kwenye mikopo, kukopa ili mtoto aendelee kusoma. Wakati huo mtoto nilikuwa nimeajiriwa taasisi moja ambayo siwezi hapana, nimeshaondoka.
By that time ulikuwa unafanya shughuli gani? Na mpaka leo upo? Uko taasisi nyingine.
Hapana, sina kazi.
Sasa hivi unafanya mambo mengine.
Sina kazi kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Natafuta shughuli nyingine ya kufanya.
Okay, sawa. Na baba wakati mnatengana kwamba aliumba pengine kulikuwa na kazi ili au bado alikuwa na kazini?
Bado yupo kazini mpaka sasa hivi.
Alikuwa na uwezo wa kusupport?
Ana uwezo wa kusapoti kwa 100% ana uwezo.
Lakini hakutaka kusapoti. Sasa nikajifunga mkanda nikasema
Na alifanya hivyo kwa sababu ya ugomvi wenu wa kifamilia, akaingiza mpaka watoto au kulikuwa kitu?
nadhani ni hivyo, kitu ambacho watoto hawahusiki kabisa. Kwa sababu yeye alitakiwa asimame kwenye nafasi yake kama baba na asapoti familia, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikasimama, nikasema sasa hivi natakiwa nisimame peke yangu, nimeshajua mimi ndo mama na mimi ndo baba. Lazima niwasaidie watoto wangu wasome. Kwa hiyo nikaongea na mwanangu Alfahadi, nikamweleza. Wakati huo huyu mdogo wake bado mdogo. Huyu akanielewa, akaniambia mama, kama unaweza kusimama mwenyewe, kopa, fanya chochote mama, hizo hela nitakuja nizilipe, kwa sababu stage nilionayo ndo nimeanza, siwezi kuacha. Na mimi hiki kitu ndo nakipenda. Nikamwambia tulia mama, nitapambana. Hicho tu ndo nachokuahidi na utasoma mwanangu mpaka mwisho. Akaniambia mama, asante. Basi nikaanza kupambana mpaka hapo. Nimepambana, mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha. Na kila stage ana mitihani mingi sana. Na wakati wa mitihani huwa nakaa kwenye msala naomba. Wakati huo huku inakuwa labda saa 6 usiku, kule inakuwa ni mchana. Nitakaa pale kwenye msala huku naomba mpaka atoke kwenye mtihani, na wakati akichelewa kunipigia huwa naanza kulia. Kwa hiyo hayo ndo maisha niliyopitia kwa muda wa miaka 5.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nalia kwamba au mtoto wangu kafeli, kwa sababu ile mitihani pia tunalipia pesa nyingi, na mitihani inafanywa na serikali ya Canada.
Na kula kwa mwaka shilingi ngapi chuo anasoma sasa hivi? Alichohitimu alikuwa analipa kwa mwaka
Yaani gharama yote mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 500.
kwa miaka 5 wote.
Gharama yote kwa miaka 5 na mambo mengine yote, kwa sababu hata kodi ya nyumba tu, chumba anachokaa kimoja ni milioni 2 kwa mwezi.
Ada na mambo mengine wote.
Na ile ni tujue kwamba ile ni dunia ya kwanza, sio sawa na sehemu nyingine.
Kwa hiyo umepambana hii milioni 500 mwenyewe bila uwepo msaada wa babake.
Kwa hiyo yani baba yake hapo alichochangia ni milioni 27 tu, kwa sababu ninazo mpaka kwenye maandishi.
Alitoa wakati ule.
Katika hizo alitoa mara ya kwanza wakati mtoto anaondoka. Yeah.
Wakati ndo ndoa inavunjika vunjika pale.
Ehe, alikuwa bado haijavunjika, lakini tayari alikuwa na mahusiano mengine na watoto, mimi nilikuwa sifahamu.
Wakati bado.
Ehe, kwa hiyo hiyo milioni 20 ni ya kwanza alilipa ada kwa ajili tupate ile access ya mtoto sasa kwenda shule. Sasa nikiamini tutaendelea kusaidiana.
Baada hapo milioni 500 hii napambana wewe mwenyewe.
Yote ni ya kwangu peke yangu. Na hiyo milioni 7 alitoa mwaka juzi, mtoto aliandika email kwa Interpol wa Tanzania akamwambia kwamba baba amenitelekeza, naomba mnisaidie. Sasa wale Interpol wakawasiliana na baba yake, wakamwambia mtoto anasema umemtelekeza, anadaiwa ada, anahitaji pesa. Akatuma hizo milioni 7. Kwa hiyo hizo ndo alizituma baada ya hiyo, lakini baada ya hapo tena hatuna mawasiliano yoyote na yeye, na wala hataki kujua chochote.
Yes.
Yeah.
Amepambana sana. Milioni 500 sio mchezo.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo njia nilopita.
Na hapo maana yake ni kukopa kopa na nini.
Na madeni mpaka sasa hivi. Bado mtoto hajasimama vizuri, akisimama vizuri labda nitayalipa. Lakini wanaonidai pia wananielewa.
Benki na watu wengine binafsi tu.
Kwenye masakosi haya.
Okay. Hongera sana sana.
Asante. Kwa hiyo ndo safari ya Alfahadi ilipoanzia mpaka sasa hivi. Sasa akahitimu miaka 5, lakini pia walikuwa wengi, nadhani atakuja kujieleza vizuri, wachache sana waliohitimu.
Akafanikiwa kuhitimu miaka 5 hii.
Na baadaye chuo wakawa wanawasiliana na mimi mpaka niende kwenye graduation, wananiambia mtoto wako amefanya vizuri sana na tunambakiza. Nikafurahi sana kwa sababu walikuwa wananichati na mimi kwa WhatsApp. Yeah, kwa hiyo nikafurahi sana, nililia, nikamshukuru Mungu sana kwamba mtoto amefanya vizuri, at least third party ananiambia, kwa sababu yeye angeniambia ningeona anataka mama anataka asikie maneno mazuri. Lakini nikawa napata kutoka kwa nadhani sijui ni manager wa chuo yule ndio alikuwa anawasiliana na mimi kwamba mtoto wako amefanya vizuri sana na tunambakiza chuoni, tunampa mkataba, atakuwa ni flight instructor ama mkufunzi kuwafundisha watoto wengine wa mataifa yote wanaokuja pale chuoni, mataifa mbalimbali ya.
Mataifa mbalimbali. Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa ndio yuko anaendelea.
Yeah, kuanzia hapo mpaka sasa hivi anaendelea, bado yupo Canada, na nilimwambia tu aje mara moja kwa sababu mamangu pia anaumwa, aje amuone, kwa sababu nilivyowalea watoto wangu tuko karibu sana na mama yetu.
Okay, pole sana.
Alikuwa ni mtu wa kunisaidia sana mimi hata kimawazo. Wakati mwingine nilikuwa nalia nampigia mama simu, mama nifanye nini? Mamangu hajasoma darasa hata moja, lakini alikuwa ananipa akili ambayo nafikiria mamangu angesoma angekuwa ni kitu kingine kabisa.
Okay.
Ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo sasa kwa sababu anaumwa na ameshakuwa mtu mzima sana, nikamwambia Alfahadi, fanya juu chini uje umuone mama. Yeah.
Naishi hapa Dar es Salaam?
Hapana, anaishi mikoani.
Na nyie mnaishi na nyie pia, wewe sasa hivi makazi yako Tabora.
Mimi sasa hivi naishi Tabora. Yeah.
Ah, okay, ndo makazi pale.
Yeah.
Mjini pale pale.
Yeah, pale pale mjini.
Sawa, hongera sana.
Yeah. Asante.
Sawa, hongera sana, umemlea mtoto, umepambana, hawakukata tamaa pamoja na changamoto zote.
Yeah.
Leo Fahad amekuwa mkubwa, anapambana kufikia malengo yake.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo wamempa mkataba pale anafundisha.
Yeah, ana mkataba wa kazi pale.
Okay.
Yeah, na ana wanafunzi sasa hivi, ana wanafunzi kama 11 hivi alivyochukua likizo. Wanamsubiri mpaka arudi kwa sababu kule kunakuwa na allocation ya wanafunzi kwa mwalimu.
Lakini maana yake ndege ana uwezo wa kuirusha vizuri kabisa.
Na nilienda Disemba akanirusha wawili, labda nitakuonyesha video.
Ah.
Yeah, tulizunguka, akanizungusha Vancouver yote. Nilifurahi sana na nilimshukuru Mungu.
Alitumia vile ndege za pale zile pale wanazofundishia.
Zile ndogo anazofundishia wanafunzi ya.
Kwa hiyo kwenye graduation ulienda?
Yeah, sikufanikiwa kwa sababu visa ilichelewa kutoka.
Oh. Lakini baadaye ulienda hiyo mwezi wa 12 mwaka jana.
Baadaye nilienda.
Kwa hiyo alikurusha kabisa ukasema matunda ya mtoto hayana.
Yeah, na nilivyofika pale shule wakaniambia Alfahadi atakurusha, atachukua ndege atakurusha akutembeze uone mji. Kwa hiyo walifanya hivyo, nikashukuru.
Okay.
Yeah, asante.
Hongera sana. Kwa nafasi kubwa ambayo kwa kikubwa ambacho amekifanya, na yeye ni Mtanzania, mzaa hapa Tanzania, mkulia Tanzania. Ungetamani kuona mtoto anarudi nyumbani na kufanya kazi na kutoa ule mchango wake ambao yuko nao kwa taifa la Tanzania?
Kwa kweli mimi kama mama na mimi kama Mtanzania na rais wetu pia ni Mtanzania na ni mama, ningefurahi sana kuona siku moja anarudi. Kwa sababu kama kule dunia ya kwanza wamemthamini na wakambakiza, wamemuona ana kitu. Na hapa pia katika nchi anaweza akachangia kitu kikubwa sana. Ya, siku moja labda anaweza karudi.
Na kwa kipindi hicho chote kuna kiongozi yoyote mkubwa serikalini, wizara, pengine mtoto ambaye anafahamu hili kwamba kuna jembe hili liko zake Canada kule na linaweza kufanya kitu kikubwa sana? Kuna mtoto amewahi kukuichi kiongozi wa serikali
Hapana, hakuna yote kwa sababu sisi pia sio watu maarufu. Ni watu wa kawaida sana.
na hakuwahi kufanya, labda hii ndio interview ya kwanza mnaifanya, hamkuwahi kufanya interview kama hiyo?
Fahamiana. Hatujafanya interview, nyie ndio wa kwanza mmetutafuta ili tuje tufanye interview, lakini vinginevyo pia angekuja akaondoka hakuna mtu yote angejua.
Ambaye angefahamu, angeweza kuendelea na majukumu yake akafanya kazi huko, mchango mkubwa, lakini bila sisi Tanzania hata watu kujua.
Yeah. Kabisa. Yeah. Bila hata wamama wa Tanzania kujua labda nimehangaika kiasi gani wasingejua, kwa sababu sisi sio watu wa vyombo vya habari na hatuna pia.
Sasa watu wa mtandao kule kujiposti posti, wewe una ukurasa wa Instagram
Hapana, si nao, lakini sijawahi kupost chochote.
au post mwanangu umefika, ya kwa mama mwingine unafika kule Canada unaonyesha kwamba ni mwanangu amenirusha hapa, unapost Instagram.
Hapana, hakuna hata mtu anayejua, labda mtu nimuonyeshe tu kwamba nilikuwa Canada na hiki ndio.
Okay, hongera sana. Naamini baada ya hii, naamini kabisa serikali inasikia, Watanzania wanasikia.
Asante. Yeah.
Itakuwa ni safari nyingine nzuri kuanzia hapo kuona namna ambavyo taifa litaanza kutumia ujuzi ambao yuko nao.
Yeah.
Kama anaweza kufundisha kule Canada na anaweza kumleta naamini mpaka hapa na akapata mafunzo ya Tanzania hapo, tukawa na vijana wengi marubani, na yeye pia hata akatoa mchango kwa kuajiriwa kwenye kuna ndege zetu tuko nazo hapa ya Tanzania, anaweza akapata kazi huko pia, ikawa ni rahisi pia mchango wake unaonekana kwa taifa, lakini hata wewe unakuwa unamuonaona angalau anakuja hapa.
Inshallah. Yeah. Inshallah. Yeah, of course nitafurahi sana kwa sababu na watoto wawili tu natamani niwaone. Na mdogo wake ameenda shule yuko China.
Yule akikaa Canada muda mrefu, mdogo wake naye na wewe umempeleka China. Unapambana sana kwa watoto.
Nimempeleka China. Ndio hiyo napambana sana.
Na yeye anasomea nini?
Yeye anasomea computer science.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka anaendea 20.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Naye ameenda lini kule China?
Ni alienda tarehe 26 mwezi wa 8.
Yeye ndoto zake zilikuwa nini? Wala ilikuwa ni rubani. Yeye
Pia alikuwa anapenda urubani sana, lakini nikamwambia kwa uwezo nilionao siwezi.
Kwa hali iliyokuwepo sasa hivi.
Nikamwambia, nilijaribu kumcancel muda mrefu kwa sababu yeye alikuwa anacheza sana game. Kwa hiyo anapenda sana na yeye awe rubani. Nikamwambia mwanangu, hapana, nitakuwa kichaa, nitaanza kuongea barabarani peke yangu.
Kiango mtakuja kunidatisha.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia second choice ni nini? Akanambia mama, basi nataka kufanya computer science. Nikamwambia hiyo sawa, nitaweza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yuko China kwa ajili ya computer science.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana sana sana. Sawa.
Nashukuru.
Basi mimi nashukuru sana. Hongera, ngoja sasa nizungumze na kijana mwenyewe kwa ufupi.
Yeah. Ndio. Shukran.
Asante sana. Jitambulishe kwa majina kidogo.
Jina langu ni Hadija Seif. Kwa sasa niko Tabora. Yeah, ni Mtanzania, ni mama ambaye nimepigana bila msaada.
Na ni mzaliwa wa Tabora pia?
Hapana, mi ni mzaliwa, babangu actually kazaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Mamangu ni mtu wa Kondoa.
Okay.
Kwa hiyo nina huo mchanganyiko.
Asante sana.
Yeah, shukran.
Ayo TV na millardayo.com bado tunaendelea na exclusive interview na Alfad na familia yake kwa ujumla, kwa maana mama yake. Tumezungumza muda mrefu na mama yake mzazi, ametuelezea safari ya Alfad kuanzia pale ambapo amezaliwa mpaka amefika chuo, na hakika ni inspiration nzuri kabisa kwa sababu alipambana mwenyewe hata pale ambapo baba alionekana kuitelekeza familia, yeye alisimama na ametumia zaidi ya milioni 500 kuhakikisha ndoto za mwanaye Alfad zinakamilika na mpaka akahitimu mafunzo ya urubani, chuo kikapenda kazi yake na kikambakiza kule Canada, na sasa yeye ni mkufunzi akiwafundisha wenzake urubani. Hongera sana Alfad.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana sana sana.
Yeah.
Hongera, kitu kikubwa sana umekifanya. Na ni hongera pia kwa kusimamia ndoto yako, umeisimamia vizuri, umempush mama mpaka umefikia hapa.
Asante. Asante. Asante.
Tuambie kidogo safari ilivyokuwa kuanzia ukiwa na hii ndoto umeanza kwenda pale Marekani mpaka unarudi baadaye ukaenda Canada.
Yeah.
Kwa ufupi sana.
Yeah. Obviously nilimaliza form 4. Alafu sikutaka kuendelea form 5 na form 6 kwa sababu niliona kama nitakuwa napoteza muda. Kwa hiyo nikaenda Marekani, nilivyoenda kule nilichukua engineering first. At the end of the day nikaona kwamba haitonipeleka kuwa rubani kwa sababu nilitakiwa nifanye kama miaka 4 ya engineering peke yake kabla ya kuanza. Umeona, alafu kuna rafiki yangu mwingine akaniambia kwamba unaweza ukaanza direct bila engineering. Umeona, kwa hiyo at the end of the day nikaamua hapa haiwezekani, kwa hiyo nikarudi Tanzania ndo nika apply Canada, alafu nikaenda Canada. Nilianza mwaka 2019 lakini unajua kule misimu tofauti, kwa hiyo kuna msimu wa baridi ambao kiukweli watu wengi hawafanyi training ya urubani. Kwa hiyo ilibidi kwa sababu nilikuwa kule September, mpaka muda huo ulikuwa tayari ni msimu wa baridi, kwa hiyo hatukuweza kufanya masomo na vitu kama hivyo.
Sure.
Tulikuwa tunafanya masomo mengi ya theory, hatufanyi training na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alafu vile vile COVID ikatokea mwaka 2020, kwa hiyo tulikuwa hatufanyi training, tunakaa nyumbani.
Okay. 20.
Kule ilikuwa even more strict than here.
Okay.
Tulikuwa hatuendi kokote, tupo nyumbani.
Wakati ndani karantini
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kama miezi 4 5 ya kuja kukaa tu nyumbani, tulikuwa hatufanyi kitu chochote. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 katikati mpaka 2023 hapo ndo nilianza, yeah, nilianza mafunzo kabisa.
ukaanza mafunzo rasmi. Kwa ni miaka 3 ile mafunzo.
Yeah, miaka 3 kuanzia leseni ya kwanza mpaka leseni ya mwisho ya kuwa na uwezo wa kufundisha marubani wengine jinsi ya kurusha ndege.
Zinakuwa leseni ngapi jumla?
Kuna leseni jumla 4, lakini vile vile kuna leseni zingine ambazo unaweza kupata kutokana na unataka ufanye nini. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama unataka uendeshe ndege ambazo zinaweza kutua kwenye bahari, unatakiwa upate leseni tofauti ya hiyo.
Okay.
Umeona, ambayo unaweza ukaipata, lakini unatakiwa obviously ulipe hela, utrain na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila leseni utakayoamua kuchukua itakukosti hela na vile vile itaingia kwenye leseni zako.
Wewe ulisomea hasa, ulichukua nini hasa leseni zako zote?
Yeah. Mimi hapa leseni zangu zote, yeah, leseni zangu zote ni za kurusha ndege za civil aircrafts, hizi commercial za kawaida.
Una uwezo wa kufanya kitu gani? Kama ya Tanzania, okay.
Yeah, exactly. Kwa hiyo nilichukua leseni ya kwanza, ya pili, ya tatu vile vile, leseni ya vile vile ya kuendesha ndege katika mazingira ambayo huwezi kuona nje, kwa mfano kama sasa hivi ni mvua au labda, yeah, vile vile.
Ukungu.
Kwa hiyo vyote hivyo nimechukua mpaka kuweza kuwafundisha watu wengine.
Okay.
Yeah.
Hongera. Kwa hiyo una uwezo wa kurusha mfano ya Tanzania ukatoka nayo hapa mpaka zako ukatua zako mpaka Dubai.
Yeah, mara nyingi kwa mfano kama sasa hivi maanake marubani mpaka waje kuajiriwa kwenda kufanya kazi kwenda kwenye mashirika makubwa, mara nyingi wakishachukuliwa wakifika labda masaa 700 500 wanachukuliwa afu wanapelekwa labda nchini kama Marekani au Canada, na kwa mfano ATC Tanzania, Air Tanzania itawachukua itawapeleka kule, alafu watafundishwa jinsi ya kuendesha ile ndege, kwa sababu kila ndege ipo tofauti. Umeona? Kwa mfano kama ndege nayoendesha mimi, labda mtu wa Air Tanzania hawezi kuendesha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo lakini haitakuwa, itachukua kama miezi labda 2 3, yeah, kusoma tu ile ndege, kwa sababu vitu ni vile vile.
Kwa kuanza kuweza.
Umeona, vitu havibadiliki sana, ni vitu vidogo tu vinavyobadilika ambavyo unatakiwa uvijue. Ukishamaliza hapo ndo unakuja Tanzania au labda unakuja unaenda katika hizo ndege unaanza kurusha. Kwa hiyo
Lakini kwa jinsi ulivyosoma wewe, manake unaweza kurusha hizi za Tanzania na nyingine kubwa zaidi.
yeah, kabisa.
Kwa maana yake ni kwamba kwa ndege zote ambazo ziko kwa duniani kwa sasa hakuna ndege ambayo unashindwa kuirusha.
Yeah, kwa sababu obviously kama nilivyokuambia, ukishaajiriwa watakupeleka, watakutrain, wakishakutrain tayari unaweza kuendesha hizo ndege.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Safi sana ise. Wakati unahitimu ulijisikiaje kuona ndoto zako ambazo umezipigania kwa muda mrefu zinatimia?
Yeah, nilifurahi sana, yeah. Nilifurahi sana, yeah. Kwanza sikuamini kwanza kwa sababu nakumbuka nilipochukua mtu wa kwanza kumfundisha urubani, nilikuwa nafikiria kichwani like, I hope this guy doesn't think, this is my first time teaching somebody. I was really nervous and yeah, at the end of the day, kila kitu kilikuwa vizuri mpaka sasa hivi na wanafunzi zaidi ya 10, saa zingine 15, ina depend na jinsi wanavyokuja, wanavyoenda.
Na training inakuwaje wakati unawafundisha, unajipanga nao vipi?
Yeah, train kwanza, yani kwa mfano wanatakiwa waje pale tuseme shule dakika 30 kabla ya kurusha ndege. Tutafanya vitu vingi, kwa mfano nitaongea nao like what's the lesson plan for today. Kwa mfano leo tunaenda kufanya hiki, hiki na hiki, kwa nini hiki hapa ni muhimu? Kwa sababu vitu vingi tunavyofanya kwenye training ni vitu ambavyo vilitokea zamani vika lead into an accident.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio tunasema kwa tunatakiwa tufanye hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 30 also tunafanya vitu vinavyoitwa weight and balance. Ni vitu ambavyo unatakiwa tujue mizani ya ndege, kwa sababu huwezi ukaendesha ndege afu you're overweight. Haitoweza ku take off.
Kweli?
Umeona, yeah. Kwa hiyo inabidi ukae within a certain limit, huwezi ukaenda over that limit.
Safi sana.
You can do it but it's gonna be very very risky. Yeah.
Safi sana.
Kwa hiyo jumla mpaka tumalize kila kitu, jumla masaa 2.5.
Unamaliza. Kwa hiyo unaanza nao darasani afu mnaanza na vitendo.
Yeah. Exactly, yeah. Tunaenda kwanza darasani, tunaongea nao jinsi ya kufanya hivi hivi na hivi, alafu ndo unaenda hewani unawaonyesha vile vile, alafu vile vile na wao wanatakiwa wachukue controls wafanye vile vile.
Wafanye. Wale wote kama ni 10 unahakikisha wote wamekaa pale na wame control.
Yeah, lakini vile vile kwa sababu ndege haiwezi kuweka watu 10 katika muda mmoja, kwa hiyo nakuwa labda leo naruka na watu wanne, kesho wanne wengine, kesho wanne wengine, kumaanisha kwamba kila mtu anapata at least one on one na mwalimu.
Na hakuna namna inaweza katokea wakaishia kutokea challenge uko na kijana umemwachia alafu ukaona kama anataka kupelekea kwenye ajali.
Yeah. Yeah. Hizo nipo nyingi sana. Kwa mfano, yeah, kwa mfano zipo nyingi sana, especially unapowafundisha jinsi ya kufanya ndege kutua mpaka kwenye runway.
Zinatokea
Hiyo hapo ni ngumu sana. Kila mtu yani, kwa mfano kama watu 10 niliwafundisha, iko ndo kitu kingumu walichopitia.
wakati wa kutua.
Ya.
Wakati wa kupaa sio ngumu sana.
Wakati wa kupaa sio ngumu, maana lesson ya tatu ya nne wana tayari washaipata, wanaweza kufanya wenyewe, lakini kutua ndege na mpaka lesson ya 20, 23 utawaonyesha mara nyingi, lakini ni kitu ambacho kitakuja chenyewe hata kama uwaonyeshe mara 100. Umeona? Kwa hiyo yani inachukua muda sana kuwafundisha kutua, lakini kuna muda mara moja tulikuwa tunaruka, alafu obviously unavyoendesha ndege unatakiwa uongee na watu wa chini vile vile, unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na wakati tulivyokuwa tunarusha ndege, mwanafunzi wangu alikuwa na controls, kwa hiyo alikuwa anaendesha ndege, mimi nilikuwa pembeni tunaangalia, naangalia kama kila kitu kipo sawa. Hasa akawa na watu wa chini wakawa wanaongea naye vile vile. Hasa English ilikuwa sio lugha yake ya kwanza, yeye alikuwa anajua French kwanza, kumaanisha kwamba alipokuwa anaendesha ndege vile vile watu wanaongea naye, akawa yani yeah, akaona yani hapo hawezi kufanya kitu chochote, kwa hiyo akaacha controls.
Kapata wenge.
Kwa hiyo ndege ikawa inaenda vuu. Hapo tulikuwa tuna tayari tunapaa. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naangalia nje naona ndege inaenda vuu. Ah, sasa ndo nikachukua controls afu ndo yeah, nikamsaidia, nikaongea na watu wa chini na vitu kama hivyo, lakini yeah, Kuna situation nyingi sana ambazo kama haupo mwangalifu wanafunzi, kwa sababu hawajui vile vile, umeona, wanaweza wakakupeleka into an accident, lakini sisi hapa tumekuwa trained for that, so we are ready whenever they're not able to do anything, we could just jump in, yeah.
Akasaidia. Nawasaidia. Na wewe wakati unajifunza kuna kitu gani ambacho moment gani unaikumbuka ilikuwa ngumu kidogo wakati ule ukiwa unaendelea kufanya training?
Moment iliyokuwa ngumu kusema za ukweli, ilikuwa kwanza kwenye leseni ya kwanza, the first couple lessons, kwa sababu sehemu tuliokuwa tuna train ina milima, ina kila kitu. Kwa hiyo mimi hapa kitu kilikuwa kigumu ilikuwa ni the height, kwa sababu I was afraid of heights, yani kila nikiangalia chini naona yeah,
Kutoa. Okay. Okay. Ukipeleka mbele ukiangalia chini nasema du, hapa ikitokea lolote linakuwaje huko?
ndo basi, yeah. Lakini hasa unapoendelea kuendesha ndege na vitu kama hivyo, unaona hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kama lesson ya 10 hivi ndo nikaanza kuona hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi, lakini lesson ya kwanza, ya pili, ya tatu utaona pff, yani unaweza ukaona ukawa shocked, umeona. Lakini hiko ndo kilikuwa kitu kigumu kwamba kila nikiangalia chini naona yani yeah.
Naona inatisha sana. Okay.
Lakini vitu vingine kwenye training ni vitu vya kawaida tu, ni kama unavyo train kuendesha gari kwamba unatakiwa ujue hiki reverse na vitu kama hivyo, lakini kule kwenye ndege ni vitu vingi unatakiwa uvijue, lakini sio vitu vigumu sana.
Okay.
Yeah, ni vitu ambacho kila mtu naamini anaweza kufanya.
Hata mimi hapa naweza nikaenda ukinipiga training naweza nikatoboa nikarusha ndege.
Yeah, absolutely.
Inachukua muda gani kwa mfano kwa mtu ambaye ana skills kabisa ukitaka kupiga naye darasani aanze kurusha ndege kama mimi ambaye sina skills kabisa itachukua muda gani nikija kwako kama mwalimu?
Yeah. Itachukua kama miezi 3 mpaka 6 kupata leseni ya kwanza, na ukishapata hiyo leseni unaweza ukabeba marafiki zako wa wenzako kwenda airport ingine na vitu kama hivyo. Mara nyingi ni kwa sababu mimi kama mwalimu sasa hivi nimenotice kwamba watu ambao hawana leseni ya kuendesha gari wanakuwa na muda mgumu sana wa kuendesha ndege, kwa sababu kama mtu hana hata leseni ya gari, they lack basic motor coordination skills, eyes, looking around.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa ni very ngumu kuadjust kwenda kwenye ndege, lakini kama umeoperate any type of machine, yeah, kama unaweza kuendesha gari au labda baskeli, motorcycle, pikipiki, kwa hiyo kwenda kwenye ndege haitakuwa ngumu sana, lakini kama umetoka from nothing kabisa kwenda kwenye ndege itakuwa ngumu.
Kwenye ndege. Gari unaweza kuendesha gari vizuri? Pikipiki? Chukua muda sana. Okay. Sasa kwa vijana wa Kitanzania wengi wana ndoto za kuwa marubani. Wengi sana wakiwa tukiwa wadogo tukiulizwa tutaka kuwa nani marubani, lakini siku zinavyozidi kwenda hapa katikati wengi ndoto zinakata, pengine kwa sababu ya masomo ya sayansi wakishaanza wanaona, lakini wakati mwingine wazazi kama hivyo ni wachache sana wanaweza kukupush kwenda hivyo. Kama unapata nafasi ya kushauri kwa Watanzania kuanzia wazazi mpaka wanafunzi ambao wana ndoto za kuwa marubani, unadhani vitu gani vikifanyika tutapata watu wengi wenye ujasiri wa kuifocus na kuiendea urubani?
Yeah, I mean, kusema za ukweli naona wazazi obviously kwa sababu hiki hapa ni kitu ambacho kinahitaji hela nyingi na sio kila mtu ana uwezo huo, umeona. Kwa hiyo alafu vile vile ni kwamba unatakiwa utoke nje ya nchi kufanya hiki kitu, kwa sababu hapa Tanzania kwenyewe hatuna vifaa maalum vya kuweza kutrain marubani na vitu kama hivyo, lakini kama tungekuwa navyo na hopefully tutakuwa navyo baada ya miaka fulani, itakuwa rahisi sana kwa watu wengi kufikisha dream zao za kuwa marubani, umeona, kwa sababu kule kwenda kule utachukua hela nyingi sana, umeona. Lakini kama vitu vingekuwa vinafanyika hapa labda naona watu wengi wangeweza kufikia ya.
Ningekuwa na umeona. Na kwa kusoma kwa mwanafunzi ambao wanakuwa wakati mwingine wana hofu masomo, ni lazima uwe na masomo gani ndio uweze kuwa rubani?
Kwa hiyo
Watu wanaogopaga masomo ya sayansi hapa na nini. Mfano ulichukua nini
Kwa sababu mimi nilishia form 4, nilichukua masomo yote, yeah, kwa sababu form 4 bado huja specialize, yeah, exactly.
form 4 tu? Bado hujaenda form 5 kwenda special.
Kwa hiyo
Lakini ulikuwa uko vizuri kwenye masomo ya sayansi au sio vizuri vile?
no, sikupenda physics, sikupenda physics. Kwa hiyo
Sasa nadhani kuna kitu hakiko sawa. Yaani Tanzania tunaaminishwa kwamba unatakiwa uwe mzuri sana kwenye masuala ya physics na nini ndio uweze kuwa rubani.
yeah, exactly,
Wewe ukishajiona wewe hujui physics, unajua Kiswahili sio, unaona sasa siwezi kuwa rubani, ndoto zinakata.
yeah,
Kumbe wakati mwingine kama umepiga form 4 tu, hujaenda hata form 5, lakini leo umekuwa mpaka mkufunzi wa rubani.
Yeah.
Ulikuwa masomo gani ulikuwa uko vizuri zaidi?
I like history.
Na
History ndo somo ambalo nilikuwa yani yeah.
sasa unaona uko unapenda history na umekuwa rubani. Nadhani kuna sehemu kwenye elimu yetu kidogo, kwenye mitaala yetu kuna kitu hakiko sawa.
Yeah. Yeah, kwa sababu kule Canada na Marekani the requirement ni kwamba unatakiwa tu uwe na high school certificate na vile vile uwe over 17, uwe na miaka 17.
Basi.
That's it.
Hawataki mambo kwamba wewe ulipata A kwenye physics sijui.
No, no, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwalimu nina watu ambao nawafundisha wana miaka 60.
Wazee kabisa.
Yeah, ni wazee kabisa. Umeona, labda mtu kanunua ndege yake anataka ajue jinsi ya kuendesha, yeah, alafu baadaye aje kuendesha mwenyewe.
Au flex mwenyewe.
Umeona, kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akafanya muda huo.
Na unawafundisha wengine wanaona kabisa sio kwamba wako wazuri sana kwenye physics sijui nini, wanasoma masomo mengine kabisa.
No, kwa sababu kitu ambacho vile vile ilikuwa ni shock ni kwamba kwenye urubani hakuna calculation kama watu wanavyofikiria. Ni vitu vichache sana vinavyo involve math.
Sio mpaka uwe mtaalamu kwenye math sijui nini.
No, form 4, mi kama nilivyomaliza form 4, math ya form 4, hata math ya form 4 ni ngumu sana kuliko ya urubani. Umeona, ya urubani ni rahisi, ni vitu ambavyo vina make sense, ni very logical. Kwa hiyo vitu ambavyo ni very logical ni ngumu sana kwa mtu kutokuelewa, umeona. Lakini obviously form 4 ya math you have to do a lot of stuff. But yeah, mtu yote anaweza kufanya kiukweli.
Kwa hiyo ulipiga form 4 wale ulikwenda ulipiga A level kule au ile computer science uliosoma ndio ilikusaidia kuongeza kwenye sifa zao?
Yeah. No, sikufanya A level. No, sikufanya computer science as well. Nimeenda nilivyomaliza tu form 4 nikapata majibu division 1 nikaondoka.
Ndio umeenda nayo hiyo hiyo mpaka kwenda kusomea rubani bila kuwa na cheti kingine chochote hapo katikati.
Yeah, hiyo hiyo. Yeah. Yeah.
Ah, sawa basi nadhani
Kwa hiyo sikuwa na A levels au form 5, form 6, sija specialize. Yeah.
kuna complication fulani, lakini naamini baada ya hiyo watu watakuwa wanaelewa.
Yeah. Yeah.
Sasa kama unavyosema, Tanzania bado kumekuwa na changamoto ya uwepo wa marubani wengi, labda kwa sababu ya gharama kubwa na wengi walazimika kwenda nje, kwa hiyo hatuna hapa ndani na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Umeshakuwa mkufunzi sasa, unafundisha Canada.
Yeah.
Ukipata chansi ukahitajika wewe binafsi, mama nilikuwa naongea naye anasema atafarijika akiona unakuja huko, kwa sababu atakuwa anakuona yeye kama mama. Wewe unavyoona kwa nafasi yako ninavyokuambia, endapo serikali inaamua kutaka kukutumia kwamba njoo Tanzania, either uwe usaidie ndege za nyumbani mfano ATCL kwamba utakuwa unasaidia kwenye kurusha na vitu vingine, au akasema sasa tunaanzisha labda kama kuna chuo cha marubani hiki hapa, uje tusaidie kwa mkufunzi hapo, tuwasaidie vijana wengi wa Kitanzania kwa marubani ili tusaidie taifa kwa watu kama hao. Uko tayari?
Yeah, niko tayari kabisa.
Eh.
Kabisa, yeah, niko tayari kama watataka niende nikaendeshe Air Tanzania au vile vile kufundisha watu kuwa marubani, I'm ready to do it anytime, yeah. Especially sasa hivi tuna ndege mpya zimeletwa hapa Tanzania, vile vile hizo ndege zimetoka Canada ambapo ndo sehemu ambapo nilikuwa na train vile vile. Kwa hiyo vitu havitakuwa vigumu kutoka hapo na vile vile tuna rais mzuri vile vile ambayo maendeleo yapo mengi sana katika aviation over the last 5 years. Kwa hiyo yeah, I'm really ready to do it.
Okay.
Yeah.
Hao watu pakeji zao zinakuwaje? Marubani pakeji zenu wakati mwingine ukishakuwa rubani hata mishahara inakuwa mikubwa, unaweza wakati mwingine watu wanaogopa.
Yeah. No, like Air Tanzania au labda ma flight instructor wengine wanaofanya kazi hapa Tanzania wanaelewa jinsi mishahara inavyokuwa. Sio mishahara mikubwa mpaka yeah, no, ni mishahara tu ya kawaida.
Mtu akaogopa. Mtu anasema huyu amekuwa mkufunzi Canada, sikitaka kumchukua huku tumlete Tanzania, huyu kijana anataka mamilioni ya fedha.
Yeah. No, no, sio mishahara mikubwa ambayo itafanya watu wasikulete huku, lakini yeah, kama ningepata opportunity ya kufanya hivyo, yeah, absolutely.
Wewe mwenyewe ungependa kuwa nyumbani, sio?
Yeah, kabisa.
Ah, okay. That's nice. Naamini mamlaka zasikia, rais, wizara za uchukuzi, wizara nyingine zenye mamlaka, lakini pia aviation mbalimbali, taasisi, naamini mamlaka zinasikia na ni kitu kizuri kuwa na kijana kama wewe mdogo kwa umri wako unafanya kitu kikubwa Canada mpaka wamekubakiza kule.
Yeah.
Na mkataba kule kama Watanzania wanakuhitaji, mkataba kule haukuzuii ku cancel kwa muda huu. Na mkataba muda gani sasa wako?
Nilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na sasa hivi tayari nishamaliza mwaka mmoja, kwa hiyo nilikuwa na plan nifanye miezi 6 mingine, alafu miezi 6 kutoka hapo nianze kurusha ndege za cargo Yeah, za mizigo.
Za mizigo. Na sisi pia Tanzania zimeletwa hizo pia.
Yeah. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mpango kwanza wa kurusha ndege za mizigo, labda baadaye niende private jets na vitu kama hivyo.
Kwa nini umeplani kwanza na za mizigo na sio za abiria?
Yeah. Kwa sababu nataka transition iwe smooth. Umeona? Kwa sababu mara nyingi ukitoka kwenye flight instructing, kufundisha watu jinsi ya kurusha ndege, kwenda directly kwenye abiria inakuwa ngumu kidogo. Umeona? Lakini kama ukienda cargo afu baadaye ukienda kwa abiria inakuwa smooth. Kwa hiyo nilikuwa na mpango wa kufanya kwanza kurusha ndege za mizigo kwa sababu haina stress kama abiria, kwa sababu obviously kama una abiria 100, 150 ni tofauti kama una mizigo.
Yeah, unajua nimebeba roho za watu 150 hapa.
Yeah. Kwa hiyo unatakiwa uwe 100% on what you're doing. Yeah. Kwa hiyo kwa mimi hapa mipango yangu ilikuwa kwanza mizigo, labda baadaye ndo niende abiria, lakini
Okay, abiria, okay. Lakini sasa currently unaweza kurusha ndege kwa umbali mrefu tu.
yeah, absolutely.
Mpaka umbali gani?
Kule Canada kuna ukimaliza CPL unatakiwa urushe ndege mile 300 ambayo ni kama kilomita 600. Yeah, ambayo yeah, tumeshafanya hivyo.
Na umeshafanya hivyo pia.
Na vile vile kule Canada tunarusha ndege kwenye mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo kila kitu kipo na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, kwa sababu kule kuna airport kila sehemu. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kila mkoa na kila sehemu kwa ndege tu.
Okay. Na mfano kama Tanzania wanakuchukua kwa sasa hivi, labda wanataka ufanye kazi ya Tanzania, maana unaweza haikuchukui muda.
Yeah.
Sio kama unahitaji tena kuingia darasani. Hapo ni kuja tu kuanza kazi moja kwa moja.
Yeah, obviously kama nilivyokuambia, nikija hapa kwa sababu sheria za urubani za kule Canada ni tofauti na sheria za huku Tanzania. Itabidi ni convert leseni yangu kama leseni ya gari vile vile, unatakiwa uiconvert.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nijue vile vile sheria za hapa Tanzania, kwa sababu zinaweza kuwa tofauti na sheria za Canada. Umeona? Alafu vile vile weather, hali ya hewa huku vile vile ni tofauti ya Tanzania na Canada. Kwa hiyo inatakiwa nijifunze vile vile hali ya hewa ya hapa Tanzania, kwa sababu huwezi ukaendesha ndege wakati hali ya hewa ni mbaya sana. Unatakiwa wewe kama rubani u make those decisions kwamba tunaenda au hatuendi kwa sababu labda kuna hiki kinatokea na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yeah, itakuwa ni labda kama nilivyokuambia miezi 2 3 ya kuadjust, alafu kutoka hapo ndo unaweza ukaenda kurusha ndege za abiria.
Okay.
Yeah.
Sawa, bwana, maelezo ni mazuri, yamenyooka na hakika umezungumza vitu vingi sana. Mama amesimama na wewe kwa kipindi chote ambacho umetumia zaidi ya milioni 500 kusimama akiwa mwenyewe tu. Una kitu gani cha kusema kuhusiana na hilo?
Yeah, namshukuru sana mama obviously na watu wote walioniunganisha na AyoTV kuongea na nyie, na hopefully story yangu ita inspire watu wengi sana, watu wanaosomea urubani na vile vile wamama wanao
Naamini kabisa kabisa. Wanaopambania ndoto za watoto wao.
yeah, vile vile na especially now katika huu muda 2024 ambao tuna rais vile vile wa kike ambaye anafanya kazi nzuri, ita inspire watu wengi sana kuendelea kufikisha dreams zao.
Okay.
So, yeah.
Na wewe malengo yako hasa baada ulikuwa na ndoto za kuwa rubani umefanikiwa. Malengo yako kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia sasa unafikiria nini kichwani mwako? Unafikiria kufanya kitu gani hasa? Kama sasa unaniambia ulikuwa na plani kwenda miezi 6 upige alafu uende cargo, lakini malengo yako hasa kichwani unafikiria kuifanya nini ya tasnia ya masuala ya anga?
Nilikuwa nafikiria obviously miaka 5 sasa hivi niwe naendesha ndege za abiria, ndege kubwa kwa mfano Airbus, Boeings, ndege zote kubwa za kama nitaenda labda Air Tanzania au Air Canada, sehemu yoyote, lakini hiyo ndio ilikuwa mipango yangu ya niendeshe ndege za abiria.
Picha na video fupi. Okay.
Yeah, ndege kubwa.
Oh, fikiria pia siku moja kufungua kuwa na chuo pia hata cha kwako binafsi siku za usoni.
Yeah, maanake kiukweli nilikuwa sitaki kukaa miaka yote Canada. Nilikuwa na mpango obviously wa kurudi Tanzania. Nilikuwa na mpango vile vile labda nikiwa na miaka labda 50 au nianzishe chuo changu, ninunue zile ndege ndogo ndogo na vitu kama hivyo, niwe at least kwa sababu niwe nawafundisha watu urubani, kwa sababu hapo nitakuwa tayari na masaa mengi na uzoefu na vitu kama hivyo, yeah, uzoefu, yeah.
Uzoefu muda mrefu ya.
Kwa hiyo Hiyo ndo ilikuwa muda mrefu sana.
Nilikuwa nimewaza kwamba bwana ikifika miaka fulani hata tafute pesa huko na naenda zangu Tanzania namaliza muda wangu pale chuo nafundisha watu urubani.
Yeah, na hopefully labda I don't know how the situation will be in the next 50 years, but kama kuna uwezekano wa vile vile serikali kuunganisha na kujenga hivyo chuo vya hapa au labda kuweka hizo ndege za hapa ili tuwafundishe marubani hapa, itakuwa vizuri, kwa sababu hata vile vile hapa Afrika watu wanaenda South Africa kusoma urubani ambayo ni kama ni hapo tu, umeona. Kwa hiyo sisi kama Watanzania vile vile tunaweza kufanya hivyo, umeona. Kwa hiyo yeah, exactly,
Kawa na chuo kikubwa hapa cha marubani, watu wanapiga hapa masomo ya marubani. Hata gharama zinapungua za watu kusafiri kwenda mbali.
yeah. I believe cost haitakuwa hali ya juu kwa mfano kama kwenda Canada au South Africa.
Kwa hiyo Canada mwaka mmoja ada ndo ile karibu milioni 100 na vingi ya kusomea rubani.
Yeah.
Sio mchezo.
Ada ni kubwa sana, yeah.
Okay. Sawa. Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, imekuwa vizuri, naamini watu wengi sana watakuwa inspired na kile ambacho umekisema.
Yeah, nashukuru na mimi.
Naamini pia serikali imeona, mamlaka nyingine zimeona na wameona nia yako thabiti ya kwamba uko tayari kurudi nyumbani na mchango wako pia utumike kwa taifa letu. Sasa naamini hilo litafanyika na tutarajia kukuona pia ukija Tanzania, ukirusha ndege zetu Tanzania, lakini pia ukitoa mafunzo kwa wanafunzi wa Tanzania.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.